Wangapi wako na furaha kwa ajili ya Bwana? Wangapi wamefurahi kwa ajili ya Bwana? Ipi nzuri? Haleluya, haleluya. Wangapi ni vijana mahali hapa? Ah, kumbe kuna wazee. Wangapi ni wazee mahali hapa? Wangapi ni vijana? Washangilie, wapige makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Yeah, nilikuwa najitambulisha, jina langu naitwa Joseph Mnjokava, lakini almaarufu Mayange Mwekushamtwi. Wangapi wamewahi kuniona kwa mara ya kwanza? Wangapi wamewahi kuniona kwa mara nyingine licha ya leo? Ah, kuna ambao wameniona wachache kweli. Wangapi ambao ndio mara yao ya kwanza kuniona leo? Oh, sielewi sasa. Vijana mpo kweli? Mpo vijana? Wangapi ambao leo ndio mara ya kwanza kuniona? Ina maana mlikuwa mnanionea wapi? Ah, kwenye TV. Basi leo umeniona live mubashara. Hebu sema mubashara.
Mubashara.
Mwambie mwenzako mubashara.
Mubashara.
Haleluya. Basi na sisi tunaenda kumuona Yesu mubashara siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Anazungumza na wewe mubashara. Sema tena mubashara. Mubashara. Haleluya. Basi neno letu kuu siku ya leo tunalipata kutoka Mathayo 18 mstari ule wa 11. Mathayo 18 mstari ule wa 11. Wangapi wamebeba daftari? Nyosha mikono juu, vidole kuonyesha. Wangapi ambao hawana time ya kuandika? Sasa sina muda. Nani? Anyoshe mkono. Wangapi ambao wanasikia kuandika lakini hawana vitendea kazi? Hili darasa gumu. Unajua kwa nini ni gumu? Kila anachokiuliza watu hawana time. Ukimuuliza hivi ajibu, ukimuuliza hivi ajibu. Hebu muangalie mwenzako, mtizame mwenzako kabla ya yote, mtizame mwenzako. Mwambie kweli uko kwa ajili ya kongamano? Sasa mimi kidogo nitakuwa mkali. Mtanisamehe. Nitaanza kuwa nini? Mkali. Inawezekana mmezoea Mayange. Sasa Mayange na uvuo Mayange yabaki sasa mtumishi wa Mungu. Haleluya. Naomba kama kuna sababu ya kutoka nje utoke. Na kama hakuna sababu kutoka nje kaa. Kama umekuja kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya mafundisho, kwa ajili ya kongamano la vijana, kaa, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni darasa tofauti. Wangapi ambao wanasoma mpaka sasa hivi? Wangapi wanasoma? Ndio. Hivi kweli mkitoka toka darasani mwalimu anawaelewa? Nini kitatokea? Nini kitatokea? Sasa mnamzoea Yesu kupita mwanadamu, ndio shida. Yaani wakati tunaanza neno la Mungu utakuta watu ndio sasa wanaanza movement. Ndio sasa watu wanaanza kuongea, kuthongoniana. Kwa Wamasai sameheni, kuthongoniana means unamwambia kunong'onezana kunong'onezana. Unajua Kiswahili nami sikijui vizuri. Watu wanaanza kunong'oneza, watu ndio wanaanza kupiga story. Wangapi ambao walisikia wimbo mmoja unasema kizazi hiki cha nyoka kinapenda maneno mbofu mbofu? Wangapi wamewahi kusikia? Sasa kizazi cha nyoka tutakiimba hapa. Lazima tukiimbe. Haleluya. Kwa hiyo sasa nataka tubadilike. Wangapi wana karatasi? Wangapi wana vitendea kazi? Nyosha mkono juu. Asante. Wangapi ambao hawana? Hawapo tena. Unaona? Wangapi ambao wanatarajia kuwa navyo lakini walitegemea kuandika lakini hawawezi? Wangapi? Hakuna tena. Nahitaji maombi. Kwa sababu naangalia watu, unajua mimi ni mwalimu naona. Kwa hiyo ukinyanyua mkono mara kwanza nimekuona. Ukiacha na kufanyaje? Na kuona pia. Haya, twende hivyo hivyo. Tufungue Mathayo 18 mstari ule wa 11, Biblia inasema, kwa maana mwana wa Adamu alikuja kuokoa kilichopotea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mwana wa Adamu alikuja kukiokoa kile kilichopotea. Kupotea maana yake ni nini? Kupotea maana yake ni ulikuwa unaonekana, ulikuwa upo na watu wanakuona, lakini sasa watu hawakuoni. Yawezekana ni nyumbani kwenu, lakini inawezekana ni shuleni, yawezekana ni kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa upo lakini sasa haupo. Maana yake umefanyaje? Umepotea. Wakati nikiwa kijana niliokota bulungutu la fedha. Nilikuwa not kijana, nilikuwa mtoto. Nilikuwa sijaanza darasa la kwanza. Nikakuta noti za shilingi shilingi za 50 50. Nikisema hivyo mtashangaa. Ni ujana tu, ni Yesu tu anatutengeneza, lakini sisi ni wazee. Haleluya. Manake wangapi wameshika noti ya 50? Papa, umeshika 100, hujashika 50. Kwa hiyo ina maana mimi niko kikongwe hapa, ndio mhenga. Hebu sema mhenga. Mayange ni mhenga. Bwana Yesu asifiwe. Niliposhika lile bulunguti la noti 50 50, 100 kidogo, sikumbuki 100 zilikuwa nyingi, lakini 50 ndio zilikuwa nyingi. Nikaokota, ilikuwa asubuhi asubuhi, nikasuka mfukoni. Ninajua thamani ya fedha, lakini aliyeipoteza yeye ndiye anajua thamani kuliko mimi. Nikachukua ile fedha, sikumwambia mtu kwamba nimeokota, sikuambia nyumbani kwamba nimeokota. Mwenzako moja kwa moja nikaenda dukani, nikaanza kupiga vitu. Sasa we mtoto mdogo wa 50, zamani hiyo 50 miaka 88 ni pesa nyingi sana. Sasa huyo alikuwa ni mfanyabiashara. Sasa sijui alidondoshaje. Kwa hiyo nanunua biskuti na wapo wenzangu, yani I was confused. Nilikuwa mtoto mdogo, kwa sijui thamani ya hela. Nikazipiga, nikazitumia, nyingine nikazipoteza poteza, zikaisha zote. Sasa jioni nimerudi nyumbani, namkuta brother yangu ameishi hapa sana, amekaa ametulia, anasema ana huzuni huzuni, sijui huzuni inatoka wapi. Kumbe yeye ndiye aliyepoteza kile kibunda cha hela. Mwenzako mimi nimekula biskuti, kweli niliweza kusema mpaka leo sijamwambia. Sasa yeye amesononeka, amepoteza fedha, mimi ninafurahia nimepata mkwanja. Ndio nikasema basi. Sasa nikamhurumia, nashindwa kumwambia, nashindwa kumrejeshea zile fedha kwa sababu tayari zishaingia nini pwani. Na nilikuwa nikichukua naingia kwenye kahawa, napiga biskuti na maji, yaani biskuti nasikia mpaka huku unang'aa, mpaka shavu linauma kwa kutafuna, kwa sababu yaani kipindi hicho kupata biskuti ya hujui. Mkate unakuja mwezi wa 12, mkate unasubiria dada atakuja alete mkate, yaani ni mwaka kwa mwaka. Nilikuwa naweka shilingi 1000 ya sikukuu ya Christmas, naweka Januari mpaka Disemba, miezi 12. Alafu nachukua chupa ya soda na itoboa na msumari juu, alafu mwenzangu anaanza, inaanza asubuhi mpaka jioni, simalizi, ili kila mmoja anione. Ndio mnaga hiyo. Nyie leo mnakunywa kama chai, soda, sisi ilikuwa soda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule aliyepoteza alikuwa katika huzuni sana, lakini yule ambaye hajapoteza anafanya kama anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Sasa Mungu Anatupenda sana kuliko fedha, anatupenda sana kuliko dhahabu. Kwanza, mwanadamu ndiye kiumbe wa thamani kuliko viumbe vyote. Haleluya, haleluya. Leo nimefungua katika kuperuzi kwangu kwenye news, nikakuta Mazda inaungua moto. Gari moja inaitwa Mazda, gari nzuri ya bei ghali, inaungua moto yote, alafu wale wenye ile gari wanaiangalia tu, wapiga picha ndio wanachukua. Sasa si unajua tena simu zimejaa, kwa hiyo mapaparazi wote sasa ni mapaparazi. Yaani pakiwa na kitu chochote utakuta watu wana simu hivi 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 hivi, mapaparazi. Mtu amevunjika, ameanguka kwenye bodaboda, watu wanachukua badala ya kumsaidia. Tumekuwa mapaparazi wote, hamna msaada kwa yule gari lilipoungua. Wale watu wanapiga picha, wanaendelea, bwana, gari si imeungua hivi yote imeteketea, na yeye yuko pale. Ile inapotea kabisa, haina thamani. Lakini mwanadamu, you are very expensive. Hebu sema, I am very expensive.
Amen. I am very expensive.
Mwangalie mwenzako hata kama hujasoma, sema I am very expensive. Jitimishe kidogo kwa na maringo. Unajua ni wazuri nyie. Sema I am very expensive.
I am very expensive.
Very beautiful. Wanaume wanaogopa kusema beautiful. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya.
Okay.
Basi wewe ni wa thamani kwa sababu gani? Niambie mnyama yeyote mwenye akili kuliko mwanadamu. Nani? Mnyama yeyote mwenye akili kama mwanadamu ni yupi? Eh? Eh? Nyani? Hakuna. Hebu sema kwa nguvu. Kwa hiyo wewe ni wa thamani kwa sababu una akili kuliko viumbe vyote. Ndio maana wewe umetengeneza ndege, ndio maana wewe unajenga nyumba. Nilisikia story moja kwamba nyani wakinyeshewa usiku, wananyeshewa wanatetemeka, wanaongea mtu na mke wake, kesho nitakujengea nyumba, usijali, kesho nitajenga nyumba. Ikifika asubuhi ameshasahau. Ni nani huyo? Nyani. Wewe ukinyeshewa leo, kesho utasahau. Unaweza kataka mwamvuli, utatafuta nini? Hata kimwamvuli. Bwana Yesu asifiwe. Manake wewe umeumbwa tofauti. Zamani wazungu walianza kutuona sisi ni wanyama, wakatutendea mabaya kama vile wanyama, wakafanya maovu kama vile sisi ni nani? Wanyama. Walipokurupuka wanashangaa, kumbe sisi sio wanyama, tuna akili. Leo hakuna mzungu hapa anayetutawala. Bwana Yesu asifiwe. Manake Nyerere aliwatimua wote. Kwa hiyo ukimwona mwenzako ni mweupe au mweusi, ana akili, yeye ni wa thamani mbele za Mungu. Ukimwona mwenzako ni kilema, lakini ni mwanadamu, ana thamani mbele zako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena ndugu yako, wewe ni wa thamani. Mwambie tena, wewe ni wa thamani. Sasa kama wewe ni wa thamani kuliko vitu vyote, manake wewe ni wa thamani kuliko fedha, wewe ni wa thamani kuliko gari, wewe ni wa thamani kuliko nini? Mnapenda nini siku hizi sana zaidi? Ni fedha tu eh? Eh? Nyumba. Nyumba. Wewe ni wa thamani kuliko nini? Nyumba. Sasa panakuja pabaya. Leo hii sisi wenyewe wanadamu wenye akili kuliko viumbe vyote tumeshusha thamani ya Mungu alivyotuumba, na uthamani wetu umeshuka mpaka chini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yupi ambaye hapa kati yetu anajifeel kwamba sina thamani kama mwanzoni? Ni nani? Nani anaona kwamba nina thamani mpaka sasa hivi? Bwana Yesu. Oh, darasa.
Sasa hivi nimeanza kuelewa. Mwalimu, mimi nilikuwa nachelewa kufundisha, kumbe ni jinsi ya kufundisha tu watu wanaelewa. Mimi wakati naanza nilikuwa na mashaka kweli, lakini sasa hivi you do understand. Sema I do understand. I do understand. Na sio I don't. Ha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu tunapoteza thamani zetu? Tumeshusha thamani zetu kwa kuwa sasa tunaishi tofauti na mwanadamu, lakini tunaishi kama wanyama. Haleluya, haleluya. Wengine wamelala wako macho. Sasa mimi darasa lako napita, alafu nakupiga nini? Kwenzi. Hajalala, nilikuwa tunamtishia. Mimi mwenyewe napita, mimi ndio kiranja. Ukilala au nani mwenye karatasi ni chafu chafu? Kwa sababu kuna wengine wakilala unasikia anapanua mdomo bila aweka ile karatasi. Haleluya. Wangapi wako pamoja na mimi? Kwa hiyo wewe ni wa thamani sana, lakini tatizo ni nini? Tatizo ni kwamba kilichotokea ndani yako ni kwamba umejishusha thamani mwenyewe baada ya kuendelea kuishi kama mnyama. Mnyama yukoje? Mnyama hafikirii, mnyama hana akili, mnyama anafanya anavyoweza. Lakini leo wanyama wana akili kuliko wanadamu. Ushaanza tena kufahamu. Wangapi wanajua tsunami? Wamewahi kusikia kitu kinaitwa tsunami? Wachache, wachache. Ilitokea si miaka mingi sana, ila kwenu inaweza kuwa ni zamani. Lakini tsunami ni tetemeko la ardhi ambalo liliua watu wengi sana. Lilianzia baharini. Watu walikuwa wanakula bata, watu walikuwa beach, wamevaa vinini? Bikini. Bikini, mnajua bikini? Hawajui. Vile vichupi vya kuogelea, vile ambavyo vimekanda tu vimepita, alafu na kapachi kapachi, wamejiachia, wanaungua juu, wanakunywa, wanastarehe, wanakula chochote wanachotaka, wanafanya zinaa, anasa na kila kitu. Tetemeko lilipoanza la tsunami kule, ilikuwa ni Asia, Filipino, Vietnam, karibia nchi zote. Walipokuwa wanakula na wazungu wamejaa kwenye zile bichi, ni starehe, ni kunywa, ni kulewa. Kilichotokea kabla ya wiki moja, tembo walianza kuhama. Hawa wanaitwa oxen, kwa huku kwetu ni nyati. Kule kuna nyati ambao tofauti nao kwetu, lakini wanaitwa ox, nyati. Wakaanza kuhama kutoka katika hali ya kawaida kwenda sehemu nyingine, kwenda mbali. Sasa wakawa wanaangalia wanyama wanavyohama. Wanasayansi wakaanza kujiuliza, kwa nini wanyama wanahama wakati sio kawaida? Baada ya mwezi mmoja, lile tetemeko lilipokuja, waliokufa ni wanadamu peke yao, wanyama waliondoka, kwa sababu tayari ndani yao wana usafi, wana connection na Mungu, lakini wanadamu hawana usafi, kwa hiyo connection na Mungu hawana. Sasa wewe ukiwa mchafu leo, wewe ukiwa mbaya leo, wewe ukiwa na tabia mbaya leo, wewe ukiwa malaya leo, wewe ukiwa mwizi leo, wewe ukiwa mtu mchafu leo, mvuta bangi, mnywa pombe, connection na Mungu inakata. Kuna watu hawanielewi na wanasema ni uongo. Connection na Mungu inafanyaje? Inakata. Kwa hiyo ikikatwa, atakayejua kwamba kuna kibaya kinakutokea ni mtu wa Mungu peke yake, lakini wewe hauwezi kujua kwa sababu tayari ndani yako umekwisha kuchafuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo maisha uliopewa ni ya thamani sana, uhai uliopewa ni ya thamani sana. Bado uko mahali hapo, bado wewe ni kijana, unaijua kesho yako? Unajua kwamba utafika umri wangu? Unajua kwamba utafika umri wa mama ambaye anakumbuka mpaka akiwa kasichana Kuhubiri unajua sasa hivi wakati anaongea kuhusu vibara, sijui mnahitaji vishona nguo, wakati anaongea kuhusu shona nguo, wale wenye akili tofauti walianza kuwaza kwamba yule mwingine amehisi mabaya, kwamba huyu hatoki nani, huyu hatoki nyumbani, mbona ameshika vibara? Leo hii ukiona mtu ameshika vibara, msichana anapita ameshika mauchafu huku na huku, utaelewa nini? Eh? Kazi jamani, nasema kazi kazi. Sasa yeye anajivunia alichafuka kwa ajili ya kazi ya Bwana wakati bado ni kabinti. Wewe leo binti unajivunia wanaume watano, unajivunia wanaume sita, unajivunia wanaume 10, unajivunia jamani, ngoja nisiendelee. Siku moja niko Arusha, nimevaa Kimasai, naendelea kuimba, napiga nyimbo zangu, napiga nyimbo zangu, nikapata kuimba. Mimi navaa Kimasai zaidi kwa sababu mimi nilikuwa na kipawa nikiwa mdogo. Nilikuwa naona watu hapo wenye vipawa wanacheka tu, nacheka naangalia, nasema hivi na mimi nilikuwa hivi hivi. Nilikuwa napenda masifa. Hebu sema masifa. Sema magazo. Nilikuwa na masifa. Kwa hiyo masifa yangu hayakuwa mtaani, kanisani. Kwa hiyo nilikuwa mwigizaji mzuri sana kanisani. Maigizo nilikuwa namba moja, kucheza namba moja. Sasa hapa nilikuwa naona watu wakionyesha mikoko yao hapa, na rafiki yangu mmoja toka Hedaru, nyosha mkono bwana. Sasa hapo.
Hajijui.
Basi mikoko mikoko. Sasa na mimi nilikuwa na hiyo mikoko. Kwa hiyo kwenye kuigiza kwangu nikainuka kanisani na uigizaji. Kwa hiyo nikaigiza nikawa Masai mpaka ukubwani. Leo ni mwigizaji mzuri. Nikiigiza Kimasai hakuna mtu anajua kwamba mimi sio Masai. Wangapi wamewahi kuniona nimevaa Kimasai? Wengi. Nikivaa Kimasai na lugha inabadilika. Naitwa nani? Naitwa Amasima. Sio nini? Naitwa Amasima. Sasa unashangaa hii inakujaje? Kumbe ni kile kipawa nilitoka nacho chini, lakini sikukitumia vibaya, nilienda nacho kwa Yesu, na leo hii kinatumika ndani ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo mimi sio Masai, lakini nikivaa shuka, kama utabahatika kuniona jioni ya leo, hebu sema jioni ya leo. Wangapi wako tayari kucheza na mimi jioni ya leo? Yaani leo kitaeleweka, sema kitaeleweka. Nani atasinzia kwenye mkesha? Hakuna. Au vipi papa? Unaninyima nafasi? Haleluya. Kwa hiyo wewe ni wa thamani, lakini thamani yako inawekwa uchafu. Sasa siku hiyo nimevaa Masai naimba, hey, nikashangaa message imeingia, mtumishi, ukimaliza uje nyumbani, najua uko kwenye ibada kuna shida. Nikatoka nikaenda nyumba pale Arusha, nikakuta binti wa miaka 14. Miaka 14. Wangapi wana miaka 14 hapa? Oh, wapigie makofi. Haleluya, wanampenda Yesu. Sasa wenye 13 msibague. Wachache. Oh, wapo pia. Basi tuendelee 14 na kuendelea ili mfano wangu uendelee. Basi wakati naongea na ule, nimeitwa kwenye ile nyumba, nikakuta binti wa miaka 14. Lakini yule binti, she was very beautiful. Nikisema very beautiful, mnanielewa eh? She was very cute. Hebu sema cute. Cute. Basi nikaitwa pale, nimeitwa kwa kesi ya kumpiga babu yake kichwa, kumrusha bibi yake pembeni na kufanya vurugu hapo ndani isiyo ya kawaida. Na wafanyakazi mausboy wamemshindwa. Ni binti wa miaka mingapi? 14. Nilipoenda nilikuwa nimevaa ni shuka langu, kwa hiyo nimejifunika. Nikaitiwa mwenzangu mwenyewe, sikuwa na upako wa kufanya huduma, nilikuwa na upako wa kuimba. Kwa hiyo kwenye upako wa kuimba, kumbe Mungu yupo. Kwa mnapocheza hapa, sio kwamba Yesu hayuko, hayupo tena, nafurahi na yeye anacheza katikati yenu, naye anacheza katikati yenu.
Lakini hamjajua hiyo siri. Sasa mimi nikwambie siri. Nilipofika, kumbe yule mtoto pamoja kwamba ni mzuri, ana umbo nzuri. Nikisema umbo nzuri maana yake eight figure. Hebu sema eight figure. Eight figure maana yake ameumbika. Lakini ni miaka mingapi? 14. Alafu habari ziko. Chekeni tu. Cha ajabu, pamoja na umbo lake hilo, ana mapepo zaidi ya kamzigo kama pepo. Sasa hakuna mtu anaweza kumshika. Sasa nikamuuliza, kuna tatizo gani? Hamna. Ana kiburi, amenuna, hataki kukaa nyumbani, hataki shule. Sasa nikwambia ameenda wapi? Sasa wakati yuko vile, bahati nzuri Mungu akanipa connection. Connection tunaita divine connection. Sema divine connection. Divine connection ni mawasiliano ya kufichua kilichoko ndani yake bila yeye kujua, anaongea kila kitu. Nikamwambia imekuwaje? Mwambia mwenzako, yaani mimi babu sitaki anavyonizuia kutoka hapa ndani na bibi. Nikamwambia kwa nini? Akamwambia yaani mimi nina tamani tu kukaa na wanaume. Ehe, hapo ananiambia kweli, natamani tu kukaa na wanaume. Nikamwambia mbona mpaka sasa hivi naona kadhaa tayari, hata sasa hivi unapotoka sio kuzuri. Ananiambia ndio, sasa hivi na miaka 14, lakini wiki hii wavulana 13 tayari. Sasa naongea uongo. Na leo nikisema namba yake nayo hapa. Sasa mnaweza mkafikiri ni uongo, lakini nikianza maombi hapa mtaelewa ninachokiongea. Wakati amezubaa ananieleza kila kitu, hajui. Mungu ananisaidia, ananieleza. Unajua hata wewe huwezi kuongea hivyo kwa mtu ghafla, afu ni mtu mkubwa kwako. Akaongea hayo. Kipindi hicho mimi mwenyewe ni kijana, lakini ujana wangu sikuwaza kwamba huyo binti angefika level hiyo. Lakini kibaya zaidi, akamwambia Mandela yeye amefika kubaya. Akamwambia amefikaje pabaya? Amenigusa huko nakokalia. Miaka ngapi? Nilisema ngapi? Sasa waza uzuri wake, waza tabia alionayo, waza jinsi alivyokuwa mrembo, lakini tayari kwa umri ule, kwa wiki moja watu 13, Mandela akafika kubaya. Jina la Mandela sitalisahau kwa sababu nilitaja. Kwa hiyo na wewe ulioko mahali hapa, yawezekana siri ziko moyoni, ni sawasawa na yeye tu. Kwa hiyo thamani yake nikaishusha pale pale. Kwa hiyo eight figure yake haina thamani tena. Mungu hayuko ndani yake. Kilichojaa ndani yake ikawa ni mapepo mengi sana yanayomsukuma kufanya zinaa. Msifikiri zinaa na uchafu watu wanaofanya, wanafanya kwa kupenda, ni nguvu inaingia. Shetani anawakamata kwa tamaa, anawekea ile tamaa, akiweka ile tamaa, ndio unaitwa sasa umefanyaje? Umepotea. Kwa yule msichana akawa anapotea mara kwa mara. Kwa hiyo amepotea mara kwa mara. Kwa hiyo siku hiyo nimeitwa ni kama amepotea mara tatu mara nne, analala nje. Kwa hiyo sasa huko ndio analala kwa wanaume, na wanaume hawana adabu. Narudia tena, wanaume hawana nini? Adabu. You see, unaona hichi ni kitoto cha miaka 14, hakuna huruma, hakuna ubinadamu tena, ni kama nini? Mnyama. Wangapi wamesikia baba zao wamewatenda binti zao mabaya? Wangapi wamesikia mama zao wanafanya ushenzi? Wangapi ambao mchungaji alikuwa anasema hapo, vijana wanaolelewa na mama zao waliowazaa? A lot of people, ni watu wengi ambao sasa wameshindikana.
Thamani yako wewe wanaitafuta, wanachokitafuta, walichokitupa kwako ni kiburi, zinaa pamoja na tamaa. Kijana, ukikamatwa na hivyo vitu vitatu, thamani yako inaisha kabisa. Na leo kuna mabalozi ambao wanasisitiza hayo mambo. Mabalozi waliotumwa na shetani ni hawa wanamuziki unaopenda nyimbo zao. Wao wenyewe wameshatembea na mama zao wazazi, ndio wakapata hizo hela, lakini hamjui. Na zile fedha zitaisha soon. Nyie kwa sababu wadogo mtaona mwisho wao hautakuwa mzuri. Mimi wakati nakuwa nilimwona mtu anaitwa Michael Jackson. Michael Jackson alikuwa anacheza kama umeme, anaweza kubeti hujui nini kimemshika. Alikuwa anafanya kila kitu, alikuwa na kipawa akiwa na miaka 3. Walikuwa wanaitwa Five Jackals, wavulana watano kwenye familia. Lakini shetani alimkamata kwa tamaa. Jackson hakumaliza vizuri, alimaliza ameishiwa, amefilisika, na mwishowe alikufa katika kifo kibaya bila kumjua Mungu. Sasa walichokuwa shetani anakitafuta ni ile thamani ya Michael Jackson alipoimaliza. Na wewe shetani anatafuta thamani ulionayo, thamani ulionayo akupoteze. Sasa Yesu Mungu yeye amekuja kukutafuta wewe ambao uko katikati yetu, ambao umeamua kutenda dhambi, ambao umeamua kufanya haya niliyosema. Basi yule mtoto, yule binti, bahati nzuri sasa hivi yuko Dar es Salaam, kona hata naanza kumfuatilia, naanza kuendelea naye kwa miaka hiyo, hicho nilichokikuta sasa hivi amezalishwa, ana most 3 watoto watatu nami tu. Nimepigiwa na mama yake kwamba sasa hivi anauza nini? Anauza baa. Sasa kilichofuata nini? Nilipofika kwa yule binti, mapepo yako mengi, hafai, hashikiki. Nikatupa shuka yangu ya Kimasai kwa sababu hafai kushuka. Nilikuwa na Eric yule mwimbaji mwenzangu, nikatoa shuka ya Kimasai nikamtupia. Ile shuka ilimshughulikia yale mapepo, yakapigwa yakapigwa mpaka akalainika, akaanza kulia, tumetumwa kwamba tuharibu maisha yake, tumetumwa. Yani bahati mbaya, kwa sababu nilikuwa naishi Dar es Salaam, nilipotoka yule binti hakuwa na mtu wa kumwendeleza, kwa hiyo ndio akaishia huko huko. Sasa hivi anahitaji msaada mkubwa, kwa sababu yuko Dar, anazalishwa, ameacha watoto huko, yuko Dar anatafuta maisha, lakini bado, lakini naamini kwamba alichokipoteza Mungu bado anamtafuta. Nikikutana naye lazima atabadilika. Sasa wewe, sijui nitakutana na wewe lini, sijui Yesu atakutana na wewe lini, sijui utakutana na mchungaji leo lini au siku gani, lakini usikubali usichana wako na ujana wako ukapotea. Aliyelala mpige kweli, nimekuruhusu kwa stori hii. Aliyelala mfanyeje? Mpige muhi, mpige muhi, mpige kiboko. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Maana yake sisi ndio ambao tunatafutwa tupotee zaidi. Hakuna mtu mzima ambaye tutasema amepotea. Kila siku tunasema nini? Vijana wamepotea. Yaani mpaka tumechoka hayo maneno. Hawasemi wazee wamepotea, bibi amepotea, babu, unasikia vijana, yaani vijana wa siku hizi wamepotea, yaani wamepotea. Ni kweli wanaotafutwa ni vijana tu, kwa sababu kile cha thamani kikishaharibika haujulikani tena, unakuwa kama kitu cha ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Simama kwa miguu yako, piga wimbo mmoja kwa kufurahisha wengine waende wakajisaidie, shaashaa warudi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio, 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 tutaendelea. Yes.